Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kunipa nafasi kuwepo mbele yako. Leo nimekuja na title isemayo kwamba wokovu ulioshikwa na watu wa kizazi hiki ni wokovu alioleta Kristo au ni wokovu ambao wametafsiriwa na watu wenye maslahi fulani? Kwa sababu mimi ninachojua wokovu kabisa kabisa, wokovu ule wenyewe ambao umesemwa kwenye Biblia, wokovu ambao unahubiriwa ulishikwa na wakina Paulo, wokovu ambao ulishikwa na wakina Petro, wokovu ambao ulishikwa na wakina Ayubu, ni wokovu ambao ulifanya mke wa Ayubu amwambia achana na Mungu wako bora ufe. Ni wokovu ambao ndugu zake, ni wokovu ambao vitu vyake vingi Ayubu vilipotea. Ni wokovu ambao ulimgharimu sana Ayubu, uligharimu mali zake, uligharimu watoto wake, familia zake, ulimgharimu hata mke wake. Ni wokovu huu, ni wokovu huu na watu kadha wa kadha. Sasa ninachojaribu kujiuliza kwamba wokovu ulioshikwa na watu wa kizazi hiki ni kwamba ni wokovu au ameamua tu kushika kama kitu cha kwamba wote wanashikaga, ngoja tu tukishike kwa sababu wote wengi wanakishikaga. Niseme tu kwamba wokovu kama nilivyokuambia, wokovu kabisa, wokovu na gharama, watu wa Mungu. Wokovu kabisa, sizungumzie wokovu uliokuja sasa unakuacha unacheka na kila mtu, unakuacha unazungumza na kila mtu, unakuacha unaongea na yoyote yule, yani wewe upo na marafiki wowote wale. Wokovu kabisa kabisa lazima ukubadilishe marafiki zako uliokuwa nao hapo kabla ya kuokoka. Wokovu kabisa kabisa lazima ukufarakanishe na marafiki zako, kwa sababu zile stories za zamani hautataka tena wewe uendelee nazo. Zile yale maneno mazungumzo ya zamani, yale maeneo ambayo mlikuwa mnakaa zamani, wewe hautataka muendelee nayo kukaa tena. Hivyo hao marafiki lazima watajikuta tayari hamwezi kuendana kutokana na nia yako, ufahamu wako umeshabadilika kwa kupokea wokovu. Sasa nashangaa kizazi cha leo wameshika wokovu gani? Nashangaa kwa sababu nijaribu kuangalia, kuna mtu mmoja waliandaa tamasha kubwa. Sasa nikawa nashangaa kwamba nuru na giza vina shirika gani, isipokuwa wewe uliye nuru umeamua kuingia gizani, umeamua kujitoa usiwe nuru tena uingie gizani. Yaani hapo ndipo mtakapopatana, lakini nuru na giza havipatani. Biblia inasema watu hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana nia. Sasa nilishangaa, unakuta mwimbaji wa Bongo Flava, mtu anaonekana ni mtu ambaye yeye ni chachu ya mabaya maovu kuendelea, alafu na mtu ambaye anajiita ni Mkristo, ni mtu ambaye anajiita ni mtumishi wa Mungu, wanachangamana, wanakuwa marafiki, wanacheka. Mtu wa Mungu, mimi nashangaa huo wokovu ulioshika ni mtu wokovu aina gani? Kwa sababu mimi ninachojua kwamba mimi hapa leo nikienda kuonana njiani na mtu yoyote ambaye nilikuwa naye shirika kabla sijaokoka, ni lazima hatutaelewana. Aidha amue kufuata njia niliyo nayo mimi, aidha amue kufuata mule ninamopita mimi, aidha amue kusikiliza na kutii yale ninayomwambia mimi. Sasa nashangaa kwamba inakuwaje mtu anajiita mtumishi wa Mungu alafu na mwimbaji wa Bongo Flava wanaambatana kabisa, yani vinanoga, wanacheka. Wokovu gani huo watu? Wokovu gani huo mlioshika? Mimi ninachojua wokovu kabisa, wokovu na gharama. Wokovu kabisa, wokovu utakutenga na watu unaowapenda. Wokovu kabisa unakutenga na watoto wako. Wokovu unakutenga na wazazi, unakutenga na ndugu, unakutenga na fedha ambazo ulitaka uwe nazo. Kuna wakati nilikuwa nasikia kwamba kuna mtu alikuwa anatamani awe bilionea, awe mtu mkubwa sana mahali fulani, awe mkubwa sana, lakini alipopokea wokovu, wokovu taratibu unaanza kufinya malengo yake, kwa sababu Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa, na wala sio tafuteni kwanza fedha ndipo mumfuate Kristo. Hapana, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine hayo yanakuja. Sasa wewe uliyeshika wokovu kabisa, ni lazima pesa hazitakuwa na shirika, na ni kweli tutakuwa na chakula na mavazi, tutaridhika na vitu hivyo. Zaidi Mungu akituamini kupata fedha zaidi tutakuwa nazo, lakini haitakiwi uanze kupaparikia sawa na watu wengine wanapopaparikia hivyo vitu. Hautatakiwa uanze kukurupukia kama wengine wanavyokurupukia hivyo vitu. Wewe itatakiwa udili na kutafuta ufalme. Katika kutafuta ufalme, vitu vyote hivyo unavyovisumbukia huko nje, vyote vipo ndani ya huo ufalme. Swali langu ni hapa, wokovu ulioshikwa na watu wa kizazi cha leo ni wokovu aina gani? Ni wokovu wa aina gani? Ngoja nisome hapa kitabu cha Luka mstari wa sura ya 21. Luka sura ya 21 na mstari wa 17. Luka sura ya 21 na mstari wa 17. Anasema Yesu akajibu akanena, Hawakutakaswa wote, sorry, sio, ni Mathayo 10:22, nimekosea samani, ni Mathayo 10:22. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Nanyi mtakuwa mkichukiwa. Sio siku moja kwamba tu mtachukiwa mtaanza kupendwa, hapana. Nanyi mtakuwa mkichukiwa, mkichukiwa. Ni endelevu hiyo, ni endelevu hiyo. Mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Kwa wokovu ulioshikwa na watu ni wokovu aina gani ambao nyie unawaacha mnacheka cheka na wapagani, mnacheka cheka na malaya, mnacheka cheka na makahaba, mnacheka cheka na watu wanaotoa rushwa? Ni wokovu aina gani? Na ndio maana mnaona Mbarikiwa ni kana kwamba yeye yupo tofauti na wachungaji wengine, kumbe yeye anajaribu kutoa tafsiri sahihi ya Biblia. Mnaona kana kwamba yeye haendani, hayupo CPCT, haendani na wachungaji wengine, anakosana na watu wengi. Yeye anachochukia ni uovu, yeye anachokemea ni uovu, na anasema wokovu, uovu ukiwa kwa mtu yeyote, haijalishi ni nani, haijalishi ni kiongozi, haijalishi ni ana cheo gani, haijalishi ana nafasi gani, ili hali wokovu, uovu upo ndani yake, huyo atamkemea. Na ndio maana nyie mnasema mchungaji Mbarikiwa anajitenga, ili hali yeye anajaribu kutimiza haya ambayo Biblia imesema kwamba mtakuwa mkichukiwa. Na siku chache zilizopita mtoka kutuambia kwamba sababu ya Yona kugoma, kukataa kwenda Ninawi ni hii hapa. Ni vigumu sana mtu muovu kumwambia wewe ni muovu. Yaani ni vigumu, atakuchukia kwa sura zote, atakukasirikia kwa sura zote. Ni vigumu sana kumwambia mtu muovu wewe ni muovu, atakubonda mawe, ndo hao waliompiga Stefano. Kisa Stefano alikuwa anawaambia nyie ni waovu, nyie mnakosea hapa na hapa. Ndio waliompiga Stefano hao. Kwa hiyo chanzo cha Yona kugoma kwenda Ninawi, Yona si kana kwamba hakuwa kiroho, hapana, mtu wa Mungu, hapana, ila alijua ugumu ambao upo kwenda kumwambia mtu muovu wewe ni muovu na uache uovu. Hivyo nikwambie kwamba msimchukie Mbarikiwa, hana tatizo lolote. Yeye anasema mimi ni rafiki wa wale wanaotenda mema, wanaotenda mema, wanaotafuta haki. Mimi ni rafiki, na hakosoagi kila kitu tu, hakosoagi kila kitu, ila ukifanya vema na kupongeza, ukifanya vibaya atakuonya. Hivyo nataka nikuulize kwamba wewe uliyeshika wokovu, unayejisema umeshika wokovu, ili hali marafiki zako wa zamani ni wale wale, ili hali watu mazingira unayoshinda ni yale yale, kazi unazofanya, yani ibada, Mungu, wokovu hajabadilisha kitu chochote kwako. Mtu wa Mungu, ulichoshika sio wokovu, sio wokovu. Umeshika kitu bandia, umeshika kitu feki, sio wokovu. Hivyo mimi nikwambie, tafuta wokovu. Wokovu, Biblia inasema wokovu ni huu ambao mtachukiwa, mtachukiwa na watu, mtachukiwa na watu wote. Haijalishi ni mtoto wako, haijalishi ni mume wako, haijalishi ni mzazi wako, haijalishi ni mke wako, mtachukiwa. Hata kama ni rafiki yako kipenzi, mtachukiwa. Jitafakari, ni wokovu aina gani mlioshika. Msishike tu kana kwamba mnashika tu, yani ni bendera wote, oh, wokovu tumeokoka, ili hali ni bendera ambayo haina maana yoyote. Kitu mlichokishika ni gozi tu ndani ambalo lina maupepo tu, halieleweki. Hata nikikuuliza faida ulizopata kupitia wokovu unaoshabikia, umepata faida gani? Haujui. Na ndio maana mtu yeyote akikutisha, akikutukana, basi ni rahisi tu kuacha. Ili kwa sababu gani? Hauna faida zinazoshikika. Hauna. Hivyo nikwambie, tafuta wokovu kabisa ambao utakuingizia faida, na hizo faida zitakufanya usimame na Mungu wakati wowote, mahali popote, kwa gharama yoyote. Nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.